Nimefurahika sana niliposikia kisa cha mzee mmoja alikuwa yuko na busara sana na hekima. Watu walikuwa wakizongwa na mambo na madhiki na majanga, wanaenda kwake, anamwambia mzee, bwana, mimi nina jambo fulani limenihuzunisha na limenikwaza sana, niko na huzuni, sina raha. Yule mzee yompatia nasaha, yompatia advice, yomwelekeza, kisha mtu yafarijika, yarudi endelea na shughuli zake. Lakini huyu mzee kulingana na uchunguzi wake ilikuwa akiwaona watu wanakuja kila wakati kushtakia tatizo moja. Akasema, nitafikiria jambo lipi lenye busara la kuweza kuwafanya hawa watu wasiendelee kukwazika na tatizo moja. Akawakusanya wale watu wote katika holi. Baada ya kuwakusanya wale watu katika holi, akawaambia, mimi nataka niongeeni na nyinyi na naombeni munisikilize. Kisha baada yule mzee akawatolea kisa ambacho kwamba kimewafariji, kikawatia furaha, na wote katika ile holi walicheka. Kisha akawaambia, subirini, tutakuja tuendeleeni na mazungumzo yetu. Wale wakasubiri kidogo, baada muda mfupi mzee akarudi tena akawaongelesha, na hakuna jipya aliloliongea, bali alirudia kile kisa alichokuwa amekitoa mwanzo. Baadhi ya watu walicheka tena na wengine hawakucheka kabisa, kwa sababu ilikuwa kisa washatangulia kukisikia, si ndio? Akawasubirisha tena, baada muda mfupi, dakika 5, akarudi tena akawatolea tena tena kile kile kisa. Wote hakuna hata mmoja aliyecheka. Yule mzee akauliza, mbona mwanzo mulicheka nyote na mara pili walicheka baadhi, na hivi sasa nyote hamkucheka wala hamkufurahika? Wakasema hicho kisa tushakizoea. Si ndio kweli hiyo? Ndio jawabu hilo, si ndio? Akasema, nasikitika sana na nyinyi, jambo linalowafurahisheni munalizoea, lakini jambo linalowahuzunisheni hamulizoei. Kila siku linawakumba, lakini bado hamuzoei. Ikiwa upande huu mumezoea, basi upande huu mwingine pia lazima mfanyeje? Muzoee. Allah tabaraka wa taala ametuumba sisi tukiwa na majafafa na tukiwa na matatizo na shida, ili tuone ni namna gani sisi ni madhaifu mbele yake Allah. Kwa sababu Allah mwenyewe aliyotuumba sisi anajua ni kwa namna gani ametuumba sisi. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Hivi yeye hajui alichokiumba? Yokifahamu vizuri zaidi. Na Allah ndo ametuumba sisi kuwa madhaifu, wa khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu ameumbwa dhaifu. Kila kitu kikichunguza, pamoja na kuwa huenda kikawa na thamani, lakini kupatikana mapungufu kwa hicho kitu ndo dalili tosha ya kuonesha hicho kitu kimekamilika. Mapungufu ya kiumbe ni ishara ya kukamilika umbile lake. Lakini Allah kwa sababu yeye si kiumbe, ndo maana ametakasika na mapungufu yote. Samaki hata awe mtamu vipi, lakini ndani yake atapatikana miba. Dhahabu hata iwe na thamani vipi, lakini itatolewa kwa matope tu ya udongo. Hivi ndo Allah amejalia nature. Kwa hiyo upungufu wetu ndo ukamilifu wetu. Ikiwa Allah ametuumba na matatizo haya na bado kuna binadamu, kuna baadhi ya watu ni wajeuri mbele ya Allah, wanafanya ujabari mbele ya Allah. Je, angetuumba hatuna matatizo, hatuna shida, tungekuwa wajeuri kiasi gani mbele yake? Sote tuko na shida. Njia pekee ya kutatua shida zetu ni kumuomba Mola wetu.